Wanjiku Wanjiru, KTN.
Now, farmers from the North Rift region today flocked National Cereals and Produce Board depots following the arrival of subsidized fertilizers at stores across the country. The shortage of the crucial farm input had delayed the planting for many farmers in high counties within the region. Elvis Kosgei with the details.
At the weekend, about 20,000 metric tons of fertilizer arrived at the port of Mombasa and is being distributed to NCPB stores nationwide. Rono acknowledged the growing number of farmers seeking subsidized fertilizer, but assured them that the government will meet the increased demand.
Na najua unataka tu wiki mbili tu tumemalizana na maneno ya kuchukua mbolea. Tukutane kwa shamba na nitakuja kwa shamba tuone vile tunaendelea. Nimesikia top dressing inatakikana urea inakuja kesho, kutoka kesho tutapata urea, iwe watu wenye wanataka urea wamepata urea.
Speaking at the Eldoret NCPB depot, Agriculture Principal Secretary Dr. Paul Rono assured farmers that only genuine fertilizer will be distributed, ruling out of infiltration of fake products into the market.
Wakora walikuwa wanapeana mbolea mbaya na mbegu mbaya, tumewatoa. Ninaosikia saa zingine kuna wengine bado wanachanganya changanya kwa marooms yao, lakini polisi na the interagency team wamewashika. Tutahakikisha kwamba wale watu wanafanya hiyo tabia mbaya mbaya kuharibu mbolea na vile vile kuharibu mbegu, kupeana mbegu mbaya, hawa hawatapata nafasi wakati huu na wakati wa kuendelea mbele.
Hii fertilizer si ati iko Eldoret kama vile wengine walikuwa nasema ati inaletwa Eldoret peke yake, inaletwa Uasin Gishu peke yake. Hata kwa mlima fertilizer iko, hata ukienda Homa Bay fertilizer iko, hata ukienda Meru fertilizer iko. Kwa hivyo tunashukuru Rais kwa kuangalia kila pande yote ya Kenya yetu.
Meanwhile, farmers in Nakuru County have raised concerns over the low supply of subsidized fertilizer as the long rains planting season begins.
Waliration kulingana na demand, wanapeana maximum of 10 bags. Lakini hapo awali walikuwa wanapeana kulingana na mahitaji ya mtu, mahitaji ya mkulima.
Saa hii ni msimu wa mvua. Mvua itanyesha tukiwa kwa laini, turudi kwa manyumba. Kazi yenye ungefanya leo hujafanya. Hiyo ukulima tutafanya saa ngapi? So mi naomba serikali kama ni kuachilia mbolea waachilie.
Agriculture PS Dr. Paul Rono is expected to visit Nakuru County on Tuesday to assess the situation. Elvis Kosgei, KTN, Uasin Gishu.
Health workers in Nakuru